The power of God will never manifest in your life unless you take your position and apply it.
Amen.
The power of God will never manifest in your life unless you stand and say, now in the name of Jesus, this problem leave me. Now in the name of Jesus, the neck pain, you must come out.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
And I remove you.
Amen.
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 You will try to remove the first time. It will not come out. Amen.
Amen.
But listen to me. After removing the first time, don't behave as if there is pain in your neck. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
The first time haita sound kama imeenda, lakini ishaenda. Inangojea iangalie kama uta maintain language. Father, in the name of Jesus Christ, this poverty, I command hii roho ya kukopa itoke. Kesho tu utakopa, amen.
Amen.
Lakini unapoenda kukopa usiende kukaa kama yule mtu alikuwa anafinyiliwa na roho.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Are we together?
Yes.
So the power of God will never move unless you apply it. I will teach you as we continue how to apply the power of God.
Amen.
Amen. But one of it is the language.
Amen.
How you speak and how you behave.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Umekuja hapa una limp. Unajua kuna vile mtu anakuanga anapitia kashida mpaka anajiongezea. Sijui kama umeona mtu ako mgonjwa lakini ama umewahi kuwa mgonjwa alafu watu wakikuja kukuangalia unajiongezea. Unajua tulikuwa watoto tulikuwa tunakaa funny, amen.
Amen.
Sababu hatutaki kwenda shule sometimes, amen.
Amen.
Mama anakuja anasikia anasema haka ni kagonjwa na si kagonjwa sana hivyo kagonjwa, amen.
Amen.
Yaani unakaa tu yani amen.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus.
Oh yes.
Ya kwamba you are going to apply the power of God.
Amen.